Najenga mwenyewe. Nimekuta nyumba ya udongo hapa, mume wangu amejenga, watoto wangu wamejenga. Leo mtu babake anakuja kunitoa kwenye nyumba yangu.
Mtazamaji wa Jambo TV, hapa ni katikati mwa jiji la Arusha ambapo nyuma yangu ni nyumba ambayo hii leo majira ya asubuhi kumeanza kutolewa vitu ndani, na kama unavyotazama pia pembezoni mwangu ni magari ambayo yamebeba vitu vya thamani vya ndani kwenye nyumba hii.
Kwani hili chanzo chake ni nini? Historia nyuma inaeleza kuwa kulikuwa na mzee aliyofahamika kwa jina la Juma Kiago ambaye alijaliwa watoto wanne wa kiume ambao ni Mwijuma, Beni, Msambo na Hatibu, na wa mwisho alikuwa ni Mwijuma ambaye kimila zao alipaswa ndo abaki na nyumba hiyo, ambapo awali ilikuwa ni nyumba ya udongo na ilikuwa haina muonekano kama wa sasa. Lakini baadaye alimuoa mwanamke ambaye ni Saloma, kwa sasa ni mzee mwenye umri wa miaka 95. Sasa je, nani alifungua kesi mahakamani iliyopelekea hayo? Inadaiwa ni mjukuu wa mmoja wa watoto wanne wa mzee Juma Kiago akidai nyumba hiyo ni ya baba yake ambaye ni Msambo. Kesi hiyo imerindima mahakamani kwa muda mrefu na mtoto wa Msambo kushinda, ndipo oda ya mahakama ikatoka hii leo.
Hapa tuanze kumsikiliza bibi akiwa hajui aende wapi kwa sasa, huku akimwomba Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan basi aweze kumsaidia katika hili ambalo analipitia kwa sasa.
Najenga mwenyewe. Nimekuta nyumba ya udongo hapa, mume wangu amejenga, watoto wangu wamejenga. Leo mtu babake anakuja kunitoa kwenye nyumba yangu. Mungu nisaidie jamani. Mama Samia, Samia, Mama Samia, nakwambia wananitoa kwenye nyumba yangu nimejengewa na bwanangu. Watoto wangu wakamalizia kujenga, leo mtoto wa shemeji yangu anakuja kunitoa kwenye nyumba. Jamani, nisaidieni jamani.
Mama, toa historia kwanza. Umezaliwa, umeolewa, umeolewaje hapa?
Mimi nimeolewa na miaka 19. Nimekaa hapa nyumba ya matope. Nilivyokaa kwenye nyumba ya matope nimewakuta shemeji zangu watatu, baada Beni, Msambo, Hatibu. Wakamwambia mdogo wao, tunakuachia nyumba, utajua la kufanya. Mwinjuma akawajibu akawaambia, mimi mwenyewe nitajenga nyumba nikae na mke wangu. Mzee Beni akaondoka akenda Babati. Mzee Hatibu akaondoka akenda Masange. Mzee Beni akapewa nyumba Kaloleni kukaa. Nikaachwa peke yangu na watoto wangu wawili. Mume wangu amefanya juu chini, amejenga nyumba ilikuwa ya matope mpaka imekuwa nzuri. Mume wangu Mungu akamchukua. Alivyochukuliwa na Mungu, nikabaki mimi hapa. Babangu akaja akawaambia wakwe zake, vipi huyu mtoto nimchukue au itakuwaje? Wote wamelia, wameanguka, wakasema, vipi utatunyang'anyaje shemeji yetu na nyumba wamejenga mume wake. Babangu akaondoka akaniacha mimi na shemeji zangu. Shemeji zangu nimekaa nao mpaka wote wamekufa mkononi kwangu. Kila anayeugua anakuja kwangu, nitakufa kwa shemeji yangu. Na nikawazika wote, wakabaki watoto. Watoto wangu wa kiume ndio wakaingia kumalizia nyumba kujenga. Leo hati mtoto wa shemeji yangu aje anitoe kwenye nyumba.
Wajukuu waja wanitoa kwenye nyumba. Mungu wangu nisaidie, nisaidie. Sina la kusema mimi. Mimi wananitoa leo Jumaa huyo Jumaa Beni. Naolewa mimi, Jumaa Beni ana miaka 10. Jumaa Beni amesoma mpaka amemaliza, niko naye hapa. Ati leo anakwenda kuwaita wajukuu waje wanitoe kwenye nyumba. E Mungu nisaidie jamani, e Mungu nisaidie jamani.
Baada ya kumsikiliza bibi akitupa historia fupi, basi tupate nafasi ya kuwasikiliza pia wajukuu wakizungumzia kuhusiana na swala hili.
Kwa jina naitwa Asha Mfaume. Mimi ni mjukuu wa Salma. Mjukuu mdogo sio sana, lakini mdogo kiasi, na ndugu zangu. Kwa historia naijua kwamba ni bibi yangu aliolewa akiwa na miaka 19. Hii nyumba aliletwa na mume wake pindi ikiwa ni nyumba ya matope. Hapa hamna mambo ya mjini, sijui bondeni kunajulikana, hapana. Kulikuwa ni yani tuseme ni sijui vichaka. Haya. Mama yangu, bibi yangu alizaa watoto 7, wa kiume 4 na wa kiume wote wamefariki. Hii nyumba ameijenga mama yangu mimi na mama mkubwa wangu mimi. Kutoka kwenye matope kuwa kwenye bloku hivi ikaonekana. Sasa kwa hiyo
Nani ameenda mahakamani?
nani ameenda mahakamani? Wajukuu wajukuu ni wajukuu Mwantunu. Ni wajukuu kama sisi, ambaye ni wajukuu wa shemeji zake bibi yangu, ambaye mume wake bibi yangu alikuwa na ndugu zake 4, na yeye ndo alikuwa mdogo wa mwisho. Na kimila chao ni kwamba hivi mdogo wa mwisho ndo anapewaga mali, si ndio? Ndugu zake, mume wake bibi yangu amefariki pindi ndugu zake bado wako hai wote watatu. Wote watatu wakiwa hai. Kwa nini hao ndugu zake watatu wasije kumtoa bibi yangu? Kwa nini waje watoe wajukuu zake ndo waje wamtoe bibi?
Na wajukuu wanachodai
Na wajukuu wanachodai kwamba hivi eti hii nyumba ni ya baba yao, nyumba ni ya Msambo. Sawa, haya ni nyumba ya Msambo. Huyo Msambo alivyokuwa hai, kwa nini asimtoe mama nyumbani? Kwa nini bibi asimtoe bibi yetu nyumbani? Huyo Msambo alivyokuwa hai mpaka amekufa. Ni miaka mingapi hiyo? Bibi yetu, imagine bibi yetu ameolewa akiwa na miaka 19. 19 akazaa watoto wake 7 wote hapa. Watoto wakazaa wajukuu ambaye ni sisi, na sisi tuna watoto vitukuu. Imagine ni miaka mingapi hiyo? Sisi tuko hapa kwenye hii nyumba. Haki itendeke. Mama Samia, tuone huruma. Bibi yetu anatapeliwa, anadhalilishwa. Mali yake inachukuliwa. Sisi tuko tunaona. Hatuna cha kufanya. Tunaomba mtusaidie. Tunaomba mtusaidie.
na
Tunaondoka kwenye nyumba ambayo tumekaa kuanzia tukiwa wachanga mpaka sasa hivi watu wazima. Sisi tutaenda wapi?
hamjui watoto wao
Hatujui tutaenda wapi sisi, bibi yetu tutampeleka wapi?
Nyamaza.
Wanatudhalilisha sisi. Tunachoomba Mama Samia, tunaomba utusaidie.
na labda wakati kesi inaendelea walishinda, labda
Tulishinda kesi mara 4 sisi. 2013 tumeshinda kesi sisi. 2019 tumeshinda kesi. Juzi tu sisi hapa
wakata rufaa.
usimamizi wa mirathi ndio umetufanya tu watoto hapa wanasema ni nyumba ya Msambo. Huyo Msambo kwanza alivyokuaga huko, kwa nini asimtoe bibi amtoe leo? Kwa nini wanatufanyia hivyo? Au kwa sababu wameacha wanawake tu? Kwa sababu wanawake ndio tuko kwenye familia, ndio maana wanatutesa. Wanatutesa kwa sababu tumebaki wa kike tu.
Hamna mtoto wa kiume kwenye
Wako wawili.
Hana mtoto wa kiume hata mmoja. Watoto wake wa kiume wote wamefariki. Kwa wamebaki shangazi zangu walikuwa wamebaki watatu, wamefariki mmoja, wamebaki wawili.
na huyo Msambo yuko.
Msambo ameshakufa.
Huyo Msambo ameshafariki, ila wenye kudai mali ni wajukuu, wanadai mali ni ya baba yao.
Ni mtu wa miaka mingi.
Na wakati hii nyumba imetengenezwa kwa nguvu ya bibi yangu na shangazi zangu wakishirikiana, kwa sababu shangazi zangu walianza maisha wakiwa wasichana ili waweze kumlea bibi yao, kwa sababu alikuwa hana mume, hana kitu cha kumsaidia. Kwa hiyo ndio akawa wanafanya kazi, wakifanya kazi kwa Wahindi wanahangaika ili watengeneze nyumba mama wao aweze kuishi vizuri. Kwa hiyo nyumba imekamilika kama hivi, wamekaa ndugu kama ndugu, wanaitaka hii nyumba kwa nguvu. Sasa mimi nataka tu kuuliza, huyu bibi sisi tunampeleka wapi? Na nyumba ambaye amekulia, ameolewa, amekuwa noni hii hapa, anaenda kukaa wapi? Na umri umeenda na ni mgonjwa na anaumwa hapo alipo, vile kama anavulia hivi, tunaenda kumweka wapi? Sisi tulikuwa tunaomba tu Mama Samia atusaidie tupate haki ya bibi yetu.
Kabla ya Samia, ongea na Makonda, ongea na mkuu.
Hata Mheshimiwa Makonda tunaomba utusaidie, uingilie hili swala kati ili tujue hatima ya bibi yetu ni ipi. Bora sisi tunaweza tukafanya kazi tukaishi.
Wanatuonea kwa sababu hivi bibi yetu ana mtoto wa kiume hata mmoja, ndio maana wanamuonea bibi yetu, na sisi wa kike hatuwezi kupambana, hatuna nguvu ya kupambana hivyo.
Ila bibi yetu
Pole.
Mheshimiwa Makonda, tunaomba utusaidie, tunateseka.
kila siku nasoma ya kwanza, kuna siku pia wamekuja hivyo hivyo, wametuambia toeni vitu, toeni vitu, tukakusanya vitu kama hivyo tukaviweka pale. Kaka zangu wakaenda wakashughulikia, mtoto wa shangazi yangu akaenda akashughulikia, wakapewa stop order, tukarudisha vitu, tukaendelea kukaa. Juu leo wamekuja hawana karatasi yoyote ya kutuambia labda tutoke au labda walituambia siku tatu nyuma na tukao muondoke, hawajasema. Leo nashangaa tu ghafla wamekuja tu watu tumeamka tu wamekuja. Tunaomba tumeambiwa tuje tutoe vitu, wameingia wametoa vitu chumbani, wametuibia simu, wametuibia hela.
Ni mtoto wa hii familia. Huyo mama hapo ndani ni mama yangu. Asubuhi wametuijia hawa watu kwa ajili ya kuja kuvunja. Wamekuja asubuhi ya mapema, wamekuta watu wengine ndo wanatoka bafuni kama hivi, wako na kanga moja, hakuna mtu mwenye nguo. Wameingia na hawajaturuhusu kuingia kwenye room zetu kwenda kuchukua kitu chochote. Yaani mtu yuko hivyo hivyo uchi na tumeambiwa hakuna kuingia mandani. Wameingia wao, wamevunja na hela zetu zimepotea, simu zetu wamezichukua na baadhi ya vitu vyetu vya maana vyote wamechukua, ikiwemo madokumenti zetu baadhi wamechukua.
Hawakuambia chochote, labda tunavunja kwa tunachukua kwa sababu.
Wamesema tokeni, tokeni, hapa sio kwenu tena leo, hapa sio kwenu. Uko uchi utajua mwenyewe, kavalie nguo unapopajua. Tokeni, tokeni. Tukatoka, tukawa tumesimama tu hapa uani tunazagazagaa, wao ndo wakaingia ndani, wakavunja, wakaanza kutoa vitu, wakaanza kutupia vitu nje.
Walikuwa ni watu wangapi? Ni kundi la watu ama ni
Ni kundi la watu wako wengi sana, zaidi ya watu 20 na wako wengi sana, na ni wanaume wakubwa wameshiba. Hayo hapo nje mpaka sasa hivi bado yapo.
kaja na nini kuchukua?
Wamekuja na manondo, mashoka, wamesema mtu yeyote akisogea hapa tunamkata. Na saa ile ni bado asubuhi sana, hatukuweza kufanya kitu chochote. Na sisi wenyewe humu ndani karibia wote, asilimia kubwa tuko ni wanawake tu, bado hata watu wa nje bado hawajafika.
Na kulikuwa kuna kesi inaendelea.
Na kulikuwa kuna kesi inaendelea, na wamekuja asubuhi ghafla, hawajatuletea karatasi yoyote ya kwamba sisi tunatakiwa kuondoka wala nini. Wamekuja wote, mtendaji, wamekuja hao mabouncer wa kuvunja, wamekuja na maaskari.
Hakupata nafasi ya kuzungumza na mtendaji kama kiongozi.
Hataki kusimama na sisi, amekimbilia kule. Wamekuja tu huyo koti broker ndo anasema tokeni, tokeni, hapa sio kwenu, na wale wanaume wameshaingia tayari, hakuna mtu aliyoruhusiwa kuingia katika rumu yake.
Na umeishi hapo kwa muda gani?
Hapa mimi nimeishi sasa hivi, mimi nina miaka 50 kasoro. Nina miaka 48 na niko ndani ya hii nyumba.
Na kulikuwa kuna vyumba, nimeona vyumba vingi vya kupangisha.
Hivi vyumba vyote tunakaa sisi familia, kwa sababu hii nyumba mwanzo wake ilikuwa ni nyumba ya babu. Babu alivyokufa akaachia watoto wake wanne, ikiwa baba yetu sisi wa nyumba hii ndio mtoto wao wa mwisho. Hawa baba watatu wote wakabaki hapa, wakasema huyu wa mwisho kwenye familia katika ukoo wetu sisi, mtoto wa mwisho ndio anayerithi mali ya nyumbani. Na kwa sababu wale kaka zake walikuwa tayari wameshajiweka vizuri kimaisha, wakasema huyu abaki hapa akilea nini? Akilea familia yake. Kwa hiyo ndo tukajenga kama hivi, unaona nyumba hii tumejenga kama hii hapa, baba yetu amekufa bado haijajengwa. Tumejenga sisi na ndugu yangu yule pale ndo tumejenga hii nyumba, imesimama. Baadaye Mtoto wa baba au baba zetu wakubwa wakawa wanakuja hapa, na mama yetu alikuja kuchukuliwa na baba yake hapa siku baba yetu alivyokufa. Mama yetu alikuja kuchukuliwa, lakini mashemeji wakasema mtamchukuaje na ana watoto hapa, mwacheni abaki na hapa ni kwake aendeleze. Ndo akabaki hapa. Kwa hiyo hii ikawa ni nyumba ya mjini ya familia nzima. Wakaja wale wakiugulia hapa, wamekufia hapa mpaka wameondoka. Amekuja mjukuu wa hao baba zetu ndo alioenda kupeleka kesi mahakamani kusema kwamba huyu mama atolewe sasa, ambaye hata na yeye kwake huyu mama ni bibi.
Kwa sasa hivi hamjui mnaishije, mnafanyaje?
Hatujui hata pa kwenda, ndo tumesimama tu hapa na vitu ndo hivyo hapo barabarani kama ulivyoona. Hatujui hata tunaenda wapi, kwa sababu tayari tulishajua hapa ni kwetu na ndo tulikuwa tunaishi hapa.